Ni idara ya habari maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Tunakukaribisha katika wasaa wa Juvyo hii leo, ikiwa ni Alhamisi tarehe 25 Agosti mwaka huu 2022. Kwa niaba ya wote ninayekukaribisha ni mimi Yona Haji. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amechangisha zaidi ya shilingi bilioni 1.2 kwa ajili ya kuchangia timu za taifa za Serengeti Girls na Tembo Warriors. Harambee hiyo ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kutaka timu hizo zichangiwe na wadau baada ya kufuzu katika mashindano ya dunia.
Na michezo ya mipira nayo ikiwemo na mpira wa miguu, mchezo ambao unapendwa sana na wengi, nao unaenda kwa kasi vile vile. Wote tunajua mafanikio tuliyopata kwenye mpira wa miguu, hamasa iko juu zaidi, imeongeza idadi ya mashabiki, idadi ya washiriki. Lakini tumeona sasa michezo mingine kama vile ngumi inachukua nafasi, sitakosea nikisema nafasi ya pili kwa hamasa, na tumeibuka na washindani wakubwa, na tarehe 3 bondia wetu anazipiga Uingereza, Mwakinyo, na tuna uhakika atapiga mtu vile vile. Sasa haya ndio malengo ya serikali, kurudisha michezo ili kila mmoja na uwezo wake aweze kushiriki kwenye mchezo anaotaka na afanye vizuri. Leo hii tunapokuwa na timu zetu mbili, Serengeti Boys na Serengeti Girls na Tembo Warriors, ni mafanikio ya jitihada hizo. Sasa tunaendelea kufanya maboresho ya sera, kuona namna ya kumudu kuisimamia michezo hii ipate mafanikio zaidi, si tu mpira wa miguu, lakini na michezo mingine. Na kwenye hili hakuna siri, lazima wadau kama ambavyo mmekubali kudhamini michezo mbalimbali, lazima tusimamie matokeo yetu. Na Mheshimiwa Waziri, mimi nataka ni washukuru wadau wa michezo wengi na waona hapa ndio wale ambao tunawaona, tunawasikia mkidhamini vikundi hivi mbalimbali.
Wakala wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam DART umeelezea jinsi ulivyoboresha huduma zake kutokana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuiongezea watumishi ambao wameongeza ufanisi katika utendaji kazi wa wakala huo. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa utawala, rasilimali watu na mawasiliano Dr. Elphas Mollel wakati wa mahojiano maalum na idara ya habari maelezo Dar es Salaam, akielezea mafanikio yaliyofikiwa na wakala huo katika kipindi cha mwaka mmoja wa fedha.
Ambapo sasa njia hiyo ya kuazima tulifanikiwa kupata watumishi kutoka ofisi ya iga serikali mtandao. Tumewapata watumishi kutoka huko, kutoka Wizara ya Fedha, kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na kwingineko. Watumishi hao pamoja ambao tumewapata pamoja na vibali vya ajira mpya ambao tulipatiwa, wamefanikisha wakala kuweza kusimika mfumo wetu wa ukusanyaji nauli ambao uliweza kusimikwa katika vituo vyote na kuanza kufanya kazi mwezi hapo tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka huu, ambapo sasa tunakwenda vizuri kabisa. Na katika kuwapata hawa watumishi ambao tunaendelea kuwatafuta pia watumishi ambao ni wahandisi kwa ajili ya usimamizi wa miundombinu yetu. Ofisi ya Rais Utumishi pia imeweza kutupatia baadhi ya watumishi kwa njia ya uhamisho ambao tayari wako wanafanya kazi, na maboresho improvement kubwa sana katika usimamizi wa miundombinu imeonekana na kila mmoja anaona. Na hata usimamizi au operation ya mabasi tunaona kabisa kwamba mambo yamebadilika kabisa, hasa katika mwaka huu wa fedha ambao ni ndani ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais Samia. Na sasa baada ya kuwapata watumishi kama hao, kitu ambacho tunachokifanya maana yake ni kuhakikisha kwamba tunawapatia mafunzo. Tunawapatia mafunzo ambayo yanalenga kuboresha ujuzi wao ili waweze kuendana na mahitaji ya mfumo ambao tunautumia.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA Bwana Hamza Johari amesema mitambo yote inayotumika kuongozea ndege nchini Tanzania ni ya kisasa kabisa na inafanya kazi vizuri. Amehakikishia dunia kuwa Tanzania ni salama katika usafiri wa anga. Hayo ameyasema wakati akifungua mkutano wa 12 wa shirikisho la wahandisi na mafundi mitambo inayotumika kuongozea ndege IFATSEA kanda ya Afrika. Mkutano huo unafanyika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam.
Unafanyika mkutano wa 12 wa bara la Afrika wa chama au shirikisho la wahandisi na mafundi wa mitambo inayotumika katika kuongozea ndege. Sasa wahandisi na mafundi wana vyama, wana chama chao ambapo wanajadili mambo mbalimbali yanayohusu mitambo inayoshughulika kutoa huduma za kuongozea ndege duniani. Uzuri tu ni kwamba mitambo yetu mingi inafanya kazi vizuri na ni ya kisasa. Jambo kubwa kwao mafundi wetu na wahandisi ni kuhakikisha kwamba wanapata mafunzo stahiki na endelevu kwa kadri teknolojia inavyobadilika.
Ni tamati ya Juvyo hii leo kutoka idara ya habari, maelezo na ofisi ya msemaji mkuu wa serikali. Shukrani za pekee kwako kwa kufuatana nasi hadi wakati mwingine. Inayekuaga ni mimi Yona Haji.